Tofauti ya nne, tofauti kwenye pesa na matumizi. Nakwambia tofauti ya mwanamke na mwanaume, faida na changamoto kwenye ndoa. Mwanamke na mwanaume pia wanatofautiana kwenye pesa na matumizi. Kwa kifupi ni kwamba mwanaume yuko sensitive na matumizi, mwanamke hayuko sensitive na matumizi. Ndio maana kila mwanaume aliyeko hapa, najua unaweza kuogopa kwa sababu kuna maisha baada ya hii usiku, mkienda nyumbani kuna maisha baada ya kanisani, sio? Najua unaweza ukaenda huko usilale leo, lakini kila mwanaume anahisi mke wake anatumia hela vibaya. Akina baba tuko pamoja? Mnaruhusiwa msijibu. Najua kuna maisha baada ya hii supu hapa. Kuna maisha baada ya supu. Ila kila mwanaume anaassume mke wake anatumia hela vibaya. Na ndio maana mwanaume yoyote hataki apokee hela au aonyeshe hela mke akiona. Ndio maana ukimkuta baba anaonyesha hela ni kama vile mtu anatunga uganga wa kienyeji, anaficha uganga. Mwanaume anaficha hela. Ndio maana hata kutoa hela mwanaume anakosa confidence akitoa mama akiwepo. Kwa nini? Ndani ya ubongo wa kila mwanaume anajua kabisa akiona tu matumizi anafanya nini? Yaani wanawake wako hivi, akiona tu hapo dakika mbili, baba nani? Mungu ambaye nimekumbuka kule mama mchicha sijamlipa. Na unajua kwa sababu tukaiona. Kwa hiyo unafanya mbinu zote kuto kumuonyesha hela. Unafanya kila mbinu asione. Kwa nini? Kwa sababu tuna utofauti kwenye matumizi na kwenye pesa. Mwanamke anaamini siku alivyoambiwa mpaka kifo kitakavyowatenganisha, anaamini ndani yake hela unayo. Yaani afisa wanaume tunakoseaga. Unafikiri unapomwambia mke wako jinsi ambavyo maisha magumu, jinsi ambavyo umetumia hela nyingi kwenye ujenzi, unafikiri wewe kinaingia. Hakiingii kokote. Ndio maana ukimaliza kila kitu nakwambia. Alafu kuna ile ahadi utanipa lini? Unashangaa huyu mwanamke kaumbwa na nani? Na Mungu. Huyo huyo alikuumba wewe. Yeye anaamini baada ya stori zako zote hela unayo. Ndio maana nilikuja kujifunza sina haja ya kuambia mke wangu ugumu na nilivyotumia. Kwa sababu nilikuja kugundua anasikiliza na anaweza kusema, "See, hongera sana. Mpe dakika 5." Anakukumbusha kitu cha hela. Alafu wala hakina mashiko. Anakukumbusha. Wakati umemwambia vitu vyenye logic. Wao logic hawajaumbwa nayo. Anajua mchuzi unao. Ni kama watoto wanaamini hela unayo. Sasa tunafanya kosa, unaanza kujitetea tena. Yaani unaniambia nimekupa hela wakati nimekwambia hapa hapa. Sawa. Atalala kesho asubuhi ataona aibu kukukumbusha kwa mdomo, anakusubiri uondoke. Alafu unashangaa message ntili. Unashangaa message ya imeingia. Unashangaa ni baba linafyonya. Utafyonya mpaka ufe. Ndivyo walivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanamke alivyoumbwa ana uwezo wa kubadilisha matumizi bila kuwaza. Kwa mfano, mnaweza mkawa mmehamia nyumba mpya, ukamwambia mke wangu 350,000 hapa ukanunue mapazia. Usishangae ukija jioni ukakutana na kapeti. Yaani usishangae kabisa. Wewe mshukuru Mungu kwamba kuna kitu kimenunuliwa. Tena mtagombana utakapomwambia umekuja na kapeti wakati anakwambia mume wangu, hivi unajua seli wewe? Unajua seli 75%. Unajua seli? Nimekutana na seli. Nimekutana na seli. Nikaona kapeti hili linadumu. Mimi nakwambia unakutana na kapeti. Alafu utatafuta hela nyingine ya nini? Ya pazia. Mwanamke anaweza. Niliwahi kuwa na kesi, wengi mnajua mimi na practice kama counselor. Niliwahi kuwa na kesi ya kaka mmoja wa Kichaga. Dereva wa serikali ametafuta hela yake ya simenti anajenga somewhere, akamwambia mke wake, bana mimi naenda zangu Dodoma, nakupa hii 350,000 ununue mifuko ya simenti. Mama akachukua, akakaa wiki ya kwanza hajaenda kununua simenti. Wiki na nusu hajaenda kununua simenti. Baada ya wiki mbili mume wake amekuja. Kabla hajamuuliza, yule mama akamwambia, mume wangu funga macho.
Surprise. Akamwambia funga macho. Anamleta karibu na kabati, funga macho. Yule baba akamwambia, ni nini unataka kunionyesha? Akamwambia funga macho. Mwanamume usurpriseiwi, funga macho. Jamaa akafunga macho mpaka akafika karibu na kabati, kabati ikafunguliwa. Kuna mashati mazuri mapya 7. Yaani ni mapya, yana vile vikamba vyake na vile viboksi. Si mnavijua yakiwa mapya eh? Vile viboksi vile na vikamba yananing'inia namna hii. Akamwambia mume wangu, nimeona una struggle sana kuhusu nini? Mashati. Rafiki yangu yule, unamfahamu rafiki yangu yule ana seli inaitwa clearing sale. Anaenda Taki kubadilisha vitu. Kwa hiyo nimekununulia mashati 7. Kabaki hapo 30,000 na mimi nikanunua kapochi kangu aka. We. Ile ndoa kesi ilienda kwa wakwe. Kesi ikaenda kwa msimamizi wa ndoa, ikaenda kwa mshenga, ikarudi kwa wazazi wa mwanaume. Hayo mwisho wa siku akasema mkamwone Mauki. Maana ndugu imekuwa changamoto. Nikamwambia yule baba, unafikiri hata mke wako amefanya dhambi? Hivi unafikiri hata atakuomba msamaha? Yeye anajiona wewe ndio una shida. Shati ni kununulie za kwako, bado unanipandishia. Mume anaona umetumia hela ya sementi. Mke anashangaa, hivi wewe sementi na nyumba, shati na mwili wako, unataka kupendeza baba wapi wewe? Conflict. Lakini ni changamoto tu ya utofauti ambayo wote wameshindwa kuelewana. Mama na prioritize mume wake apendeze, sementi bado zitakuja. Baba wa Kichaga yuko tayari alale njaa, sementi inunuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti ya mwisho. Tofauti ya mwisho. Tofauti kwenye tendo la ndoa. Tofauti ya mwisho. Tofauti kwenye tendo la ndoa. Nimezungumza tofauti kwenye interest, kwenye mawasiliano, ubongo. Ngoja nimalizie kwa kifupi hapa. Bahati mbaya sana eneo hili ndilo eneo ambalo wengi wetu hatulizungumzi. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo mengi. Moja, imani. Wengine imani zetu zinatufanya tuone kama tendo la ndoa ni dhambi, limeletwa kwa ajili ya watoto tu. Lakini sababu ya pili, culture. Tamaduni zetu wengi zinafanya mambo ya tendo la ndoa ni abomination, sio mambo ya kuzungumza sana. Ndio maana vitu vinavyohusu hilo vitu tunavitaka uchafu, sio vitu vya kuzungumza kabisa. Na ndio maana hata ufanyaji wake wewe mwenyewe tunaufanya kama ni kitu ambacho yani sio hivyo. So na uhakika hapa wako watu mpaka leo wanafanya wamezima taa. Giza, baba nani zima taa, zima taa, zima, zima, zima taa, zima taa. Yaani hamna tofauti, mnafanya hilo tendo na mnatambika, mko sawa. Kuna watu wengine mnatambika ingawa mko kanisani. Yaani zima taa, zima taa. Yaani kuna watu wengine mko hapa eti mama nani anavaa nguo, anaingia na magagulo yake bafuni, anavalia huko, anatoka. Mnaogopa na nini? Mke na mume. Ndio maana hata kutambulisha, namtambulisha Mister. Hey, jamani, unatambulisha kama unatambulisha gari. Huyu ni Mrs. Hey, jamani. Na unafahamu ndoa imekaa hivyo. Mkioana mwanzoni mwanzoni George, Mariam. Mkikaa muda fulani mama Joseph, Baba Joseph. Mkiendaenda kidogo we, alafu nani? Ujue inaenda hiyo. Sasa sijui wewe uko wapi? Uko kwenye we au uko kwenye nani? Nani? Naomba maji ya kunawa. Na unafahamu unajijuaga ukisikia tu nani, abe, yaani unajua kabisa ndo wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niulize akina mama, inatia raha ukiitwa jina lako eh? Inatia raha eh? Ila ukiona inabadilishwa tu, Josephine, Mama Moze, wewe, nani hii? Alafu bora wewe, kuna inaishaga wewe alafu inakujaga we. Yaani we ndio iko kule mwisho kabisa.
Bwana asifiwe. Ni vizuri tuwe na mawasiliano pia kwenye tendo la ndoa. Fahamu mume wako anapenda vitu gani, fahamu mke wako anapenda vitu gani.